Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kutokea nchini Marekani, moja kati ya habari ambayo leo mwana HAS-BILLION ninayo kwa ajili yako ni habari kutoka kwa Harmonize, mwanamuziki kutokea nchini Tanzania ambaye leo ameweza kuzua gumzo, na usiku wa kuamkia leo Harmonize akawa amedodokeza juu ya safari ambayo anayo nchini Marekani. Na kama ambavyo pia unaweza kuwa unaiona hii picha, ni picha ambayo inamuonesha akiwa yuko studio, na akiwa yuko studio akawa amepiga hii picha ambayo unaweza ukawa unaiona. Nadhani ni kwenye maandalizi ya baadhi ya mziki ambao anao ama maandalizi ya baadhi ya project ambazo anaendelea nazo nchini Marekani, kama ambavyo ameshadutaarifu pia kupitia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Lakini pia Harmonize aliweza kushare na sisi picha nyingine ambayo ilikuwa ni picha hii ambayo alikuwa ameshikilia headphone, na mara baada ya kuweza kushikilia hizi headphone anaonyesha kwamba alikuwa yuko kwenye harakati za kurekodi, japo bado hatujajua kwamba huo wimbo ni wimbo gani, unaitwa vipi, na of course alikuwa na nani na nani pale studio. Lakini moja kati ya habari ambazo hauna budi kuzitambua ni kwamba Harmonize alikuwa yuko studio pamoja na Chinga aka Ibra. So hakuwa peke yake, alikuwa yupo yeye pamoja na Ibra, na wakiwa wako studio walikuwa na rekodi wimbo ambao walishautuachia pia kionjo kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Najua pia kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuona kile ambacho Harmonize alishare na sisi, moja kati ya vitu ambavyo hatuna budi kutambua ya kwamba Harmonize ameingia studio akiwa na Ibra na ni nchini Marekani, na wako tayari kwenye maandalizi ya kazi ambayo wao wameipanga kuweza kuiachia. Lakini vile vile aliweza kushare sisi pia hii picha ambayo unaweza kuwa unaitazama hapa. Hii picha tunatambua kwamba Harmonize nje tu ya kwamba anapenda kuvuta sigara, ni moja kati ya watu ambao pia ni mabalozi wa baadhi ya sigara, na of course kwenye ubalozi wake amekuwa akifanya kazi na kampuni ambayo sasa hivi anafanya nayo kazi kwa zaidi ya mwaka mmoja kwa sasa hivi, tokea ameanza mpaka sasa hivi mwaka umekatika. Amekuwa akifanya kazi nao na karibia kila anapokuwa anaelekea basi anakuwa pia anajumika pamoja na wao kwa njia kama hizi. Anapiga picha akiwa anavuta, anapiga picha akiwa anaonyesha dalili za kuvuta, kama hapa anaonyesha kwamba anawasha sigara, lakini hatuoni chochote kile ambacho anakiwasha. So ni moja kati ya sehemu mojawapo ya kuweza kutangaza ubalozi ambao yeye anao pamoja pia na hawa ambao wamesimama kama wadhamini wake. So nchini Marekani ameshana sisi hiyo picha. Na picha nyingine ni hii picha ambayo inamuonyesha akiwa kwa mbali kidogo, na hapa ni studio by the way. Kutokea Marekani akiwa yuko studio kama ambavyo unaweza kuwa unaona. Sehemu mojawapo ya production ambazo wenzetu wamewin ni production zile kubwa kubwa. Nadhani kwa Tanzania sijafanikiwa sana kuona production ambayo ina vifaa kama hivi. Hiki ni kifaa kimoja ambacho kinatumika kwa ajili ya mixing pale mtu ambapo anakuwa anarekodi kazi zake, basi kinakuwa kinatumika. Na Harmonize kutokea nchini Marekani pia ameweza kushare na sisi picha ambayo inamuonyesha akiwa yuko hapo studio anatengeneza mdundo kwa ajili ya wana HAS-BILLION. Na kwenye Habarika na HAS-BILLION ningesema pia sina budi kuweza kushare na mwana HAS-BILLION pia aweze kutambua hii story kutokea nchini Marekani, namna ambavyo ipo na namna ambavyo pia Harmonize ameweza kushare na sisi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini mwana HAS-BILLION kuhusiana na hiki ambacho Harmonize ameweza kushare na sisi kwenye mitandao ya kijamii, especially kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, sio tu kwamba Harmonize aliweza kushare hizi picha akawa amemaliza hivyo, no. Mbali na kushare hizi picha zote, aliweza pia kutuachia ujumbe ambao alikuwa ameuandika kwenye akaunti yake ya Instagram kama sehemu mojawapo ya kuweza kutuambia ni nini ambacho kinaendelea kutokea Marekani. Lakini pia kwa upande wake yeye anatuambia nini wale mashabiki ambao tumekuwa tukisubiria kazi zake, lakini pia ambao tumekuwa tukishabikia kazi zake akiwa kule kule nchini Marekani. Tutegemee nini? E bwana, Harmonize mara baada ya kuweza kushare hizi picha aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: This is a tour life. This is a tour life. Ulikuwa ni ujumbe kabisa wa kwanza ambao Harmonize alikuwa ameshare pamoja na sisi kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, kutuambia kwamba jamani, Ile tu ambayo mimi nilikuwa nishawataarifu ya kwamba ninaenda kuifanya nchini Marekani tayari imeshaanza na tayari niko nchini Marekani, na hii picha ambayo mnaiona na hii picha ambayo mwana HAS_BILLION pia unaiona Harmonize akiwa ameipiga akiwa studio hapa, anapatikana maeneo ya Phoenix, Arizona, ambayo inapatikana nchini Marekani, na Harmonize akiwa kule nchini Marekani ndipo ambapo anaendelea na harakati zake za kuhakikisha kwamba anatimiza baadhi ya project ambazo tayari ameshaziandaa kutokea nchini Marekani. Lakini pia nimepata nafasi ya kuweza kupita kwenye upande wa comment section na kutazama wana HAS_BILLION wanasema vipi kuhusiana na Harmonize kutua nchini Marekani, na hizi ni baadhi ya comment kadhaa ambazo nimezipokea kuhusiana na hizi picha za Harmonize akiwa nchini Marekani. Miongoni mwa comment ambao nilikuwa nimeipokea, of course, naona mwana HAS_BILLION mmoja alijitokeza na kuweza kuachia alama ya moto, yani fire, kuonesha kwamba yeye pia ameguswa na Harmonize kuweza kuwasili nchini Marekani, lakini pia kuendelea na harakati ambazo anaendelea nazo na yuko pale kumsupport. Huyu anaitwa Nikon, yeye amekuja akamwambia Harmonize, jeshi, unachokifanya ni zaidi ya harakati, endelea kupambana, sisi tuko pamoja na wewe na tunakuunga mkono kwenye kile ambacho unakifanya. Na ni moja kati pia airtime ambayo nimepata nafasi ya kuweza kukutana nayo, nikasema hii comment pia sina budi kuweza kuisogeza. Ni comment kutoka kwa Nikon ambaye ametembelea ukurasa wa Instagram wa Harmonize na kuweza kushare pia na mwana HAS_BILLION maoni yake yeye ambayo yeye ameamua kuyatoa kwa ajili yake. Lakini pia mwana HAS_BILLION, bwana, kuna watu ambao wanatumia jina la mtoto wa Harmonize kwenye akaunti zao za mitandao ya kijamii, lakini hapa nazungumzia akaunti ya Instagram. Nao pia wamejitokeza na kuweza kuachia pia maoni yao kama sehemu mojawapo za kumsupport Harmonize kwa kile ambacho anakifanya kutokea nchini Marekani. Yeye kwa upande wake anatumia jina la Official Zulea, amesema "Daddy I love you, Daddy I love you." Ni moja kati ya comment ambayo nimeweza kuipokea, moja kati ya comment ambayo imejitokeza pia kwenye akaunti ya Harmonize mara baada ya Harmonize kuweza kushare na sisi hizi picha ambazo pia mwana HAS_BILLION unaweza ukawa unazitazama kabisa ukiwa pamoja na mimi. Lakini pia miongoni mwa watu ambao walijitokeza na kuweza kumsupport pia Harmonize kulingana na hizi picha ambazo alishare na sisi akiwa nchini Marekani ni Eriko the Baddest. Eriko amekuja akachia emoji za appreciation ama salute. Yeye akaja akasema, "Teacher, I salute you Harmonize kutokea nchini Marekani, nakubali kile ambacho unakipambania." So ni moja kati pia ya comment ambayo nimeipokea ambayo imejitokeza kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram wa Harmonize kama sehemu mojawapo ya kuappreciate kile ambacho Harmonize anakifanya akiwa nchini Marekani. So ni moja kati ya vitu ambavyo vimejitokeza. Tunatambua ya kwamba sio kila utakachokifanya kila mmoja ata appreciate. Of course pia ninayo comment ya mtu ambaye pia naye amejitokeza na kuweza pia kutoa maoni kitofauti kidogo, akamwambia hivi, Harmonize, yani wewe bado sana, namaanisha bado sana kwa unachokifanya, bado sana. Kwa majina of course anaitwa, kwa upande wake anaitwa Jackson Killer. Moja kati ya watu ambao wamejitokeza pia na kuweza kuachia maoni yao kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram wa Harmonize mara baada ya yeye kuweza kushare na sisi hizi picha ambazo mnazitazama akiwa anapatikana kule nchini Marekani. Yeye amejitokeza na kuweza kuandika hivyo, lakini sio kwamba comment ambazo zimejitokeza na kuonesha negativity ni comment pekee ambazo zilijitokeza kwenye akaunti ya Harmonize, no. Kuna baadhi pia wana HAS_BILLION ndani ya Habarika na HAS_BILLION walijitokeza na wao pia na kuweza kuachia maoni yao kwa kile ambacho walikuwa wamekipata. Na miongoni mwa watu ambao waliweza kujitokeza na kuweza kushare na sisi, of course ni moja kati ya watu ambao waliweza kuja na kumpongeza, anaitwa Bini Hatibu. Sijajua anatokea sehemu gani, lakini alijitokeza na kuweza kumpongeza Harmonize kwa kile ambacho alikuwa amekifanya. E bwana, Bini Hatibu alikuja na kucomment kwenye hii picha ambayo nahitaji mitazame. Hii picha ambayo ilikuwa inamuonesha akiwa yuko studio. Yeye alikuja akasema hivi, Harmonize, you are a genius musician. Harmonize, you are a genius musician.
Moja kati ya comment ambayo nilipokea mwana HAS_BILLION, nikasema nitatiririka nayo ili nawe pia uweze kutambua kile ambacho wao walikuwa wameweza kushare pamoja na sisi, na ni moja kati ya big time ambayo pia nilikuwa sina budi kuweza kushare na wewe. So Harmonize kutokea nchini Marekani, mara baada ya kuweza kushare na sisi hizi picha ambazo zinamuonesha akiwa studio, yani studio session, watu wameweza kujitokeza na kutoa maoni yao kulingana na kile ambacho alikuwa ameshare. Yapi ni maoni yako mwana HAS_BILLION? Niambie kwa njia ya comment, na mimi kazi yangu itakuwa ni kuhakikisha kwamba nakupitisha kwenye story zote ambazo nakuwa nimezipokea. Hii ikiwa ni moja kati ya story ambayo leo asubuhi kabisa nimeweza kukutana nayo, nikasema sina budi pia kuweza kushare na mwana HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.